Woza woza woza. Hey, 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 hey. Unataka kukaa tu side ya shonde. Woza. Hey, hapa mafans mko poa.
Yeah man. Tuko poa.
We, mko fresh.
Tuko fresh man.
Hey, hey, hey. Tuko tukuja kwa base fulani hapa tunashangaa. Watu wazima mnapupu kwa barabara.
Man.
Watu wazima wanapupu kwa barabara. Yaani kuna mtu mzima tu anakuja pale
Lakini watu homeless labda.
ana deki. Kuna ni ama conductor.
Watu homeless bana.
Sidhani kama ni watu homeless.
Conductor anatoa masaa ya kupupua.
Acha nikwambie watu homeless hawapupuiki, lakini inaweza kuwa, lakini acha niseme tu inaweza kuwa juu hata ukiangalia panakaa.
Ni
We.
of course huwezi pupua mchana.
Of course huwezi pupu mchana. Lakini kaa anaweza hao. Wewe. Leo tunaenda mpaka US.
Hey.
Are you ready?
Very, very ready.
Mpaka US.
Are you ready?
Are you ready?
USIU man.
USIU.
Pana, pana, pana.
Na tuko kwenye footbridge ya Safari Park. Footbridge ya Safari Park ndio sasa.
Thika Road Baptist Church Ministry.
Baadhi mbona kanisa inaitwa Thika Road? Kwani Thika Road Baptist?
Si place iko.
Chari bocha nifunike imongo. Hiyo jua. Nilikuwa najua tu nisikuje. Nilikuwa najua nisikuje na sweta.
Walai. Ulikosea kuniambia nikuje na soda. Ila siku kuna baridi na ukuji nayo.
Sasa nilikukosea.
Sana sana sana.
Wewe unaniambia tu wewe toka tu wewe venye huko tu uko sawa, wewe toka, wewe toka. Nakuja napigwa na baridi hapa.
Nakaa timing wewe inakuuma nje tu.
Mi cheki cheki ninaona nikifanya hivi sote nasikia nika naweza.
Kuna ushori man.
Umbo.
Ushori bana.
Umbo. Sasa mtu hata enjoy life. Ushori wapi? Mtu hata enjoy life.
Masculinity yeka juu juu. At least. Cheki cheki tu. Cheki tu ushori.
Watako. Sasa watu wanafunga durag ni ushori. Watu wanafunga durag ni mashori. Hii space inakuwa bigi, kwani rada? Hii space inakuwa na nini? USIU.
Kwani kupiga ma freestyle zina flow flow.
Woza woza woza. Woza. Kwani kama photographer tupige picha na hatuna pesa. Unajua mimi nakuwa photographer. Kuna vitu watu huku nje watu wanaona kamera ni kama haina capital. Ah, si nipige hapo picha bro. Kwani hii ni kama kitunguu, nisipoweka pesa ya capital narudi ushago. Unaona sasa ukibuy portrait unakuwa peka pesa ya capital ya material kando na saa profit kando. So nikikupiga picha pia iko nayo. It's just only that venye capital yangu nisha invest yote once. Nikaekelea giriso moja. What?
Ra. Lakini huoni iko na advantage hairudishi after that.
Nini?
When kuget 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 kuget.
Ah, hakuna, there's no easy way. Uko na ngiriso. Sasa unataka picha free, wewe sasa chukua ngiriso basi u get.
Na unasema after umepata hiyo ngiriso, hakuna ile story ya kurudisha tena.
Kurudisha tena hiyo capital. Inarudi bro, investment. Kesho sitaki kupiga na ile lens, nataka kubuy lens nyingine bro.
Bigi kidogo. 200 mm megapixel.
Woza.
MP ni ya simu.
Ha?
Mm ndo. Mm inamaanisha aje?
Millimeter.
Mega millimeter.
Ha?
Mega millimeter.
Si millimeter. Millimeter.
Millimeter. 15 millimeters. 50 millimeters.
50 mm.
50 millimeters hapo.
Hiyo inamaanisha ni wide angle. Wow! Oh. Oh, sasa tunakuja kadi besota sijui bwana. Wewe uko na pesa ngapi to compete?
Kijana uko na pesa siku hizi. Ne, umeweza kutembea na Waislamu ukapata pesa?
Tena
Hakuna.
unaniingia sana na wewe mwala.
Hakuna. Unatembea na Waislamu unapata pesa. Kijana.
Kuna Waislamu jua kichele iko ready. Utaanza kuflow.
Wale watu. Sasa unaona, ndio unaona.
Bana bana.
Oh. It's just funny unapata si unapata nao kwa barabara. There's nowhere they are going. Hakuna place wanaenda wote. Unapata 50% they are idle. Wengine watafuta job ni masivi wakuja kudrop. Wengine amechoka kwa nyumba. Anakuja piga mwingine shoot IRL.
Tuna laps.
Nothing. Abu hata ukiuliza msee wewe unafanya nini kwa barabara saa hii? Sio kwa nyumba. Umetoka wapi? Nothing. Mimi nachotaka ulimwengu mzima wajue nishazimika.
Kwanza.
Ai, si umetoka kula saa hii? Ushakuwa Pablo.
Lai sijakula kitu sana.
Na bado iko na ile yako kubwa. Kumbe juu ya nduthi. We.
Nafikishwa mpaka destination.
Kili gap ni bigi sana. Hii gap ni kubwa. Sasa huyu cheki polisi. Sasa sisi because wewe ni polisi, hebu leta hii kamera nikuoneshe.
Yaani hiyo haina nini?
Sasa sisi watu ni polisi, upite wrong side na upigie watu honi. Bloody fucking. Yaani apite wrong side. Na apite wrong side barabara ndefu, I guess kutoka huko. Sasa just because yeye ni polisi. Angalia. Distance inakaa iko mbali. Hiyo sasa hii safari ni mrefu. US fucking ICU.
ISIU. U.
Nasikia ni niko na kaka.
Hapa sinaweza pigia freestyle eh.
Unaweza piga freestyle hapo. Unataka kupiga freestyle? Shika piga freestyle.
Babila.
Usiplug shika tu.
Oh.
Usiplug shika tu.
Ati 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 ati.
No, your place is society.
Ati lo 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 lo. Ati ati ati.
Ati nini?
Ati I bet ni gala she. Nilikuwa nishampita but smile inakana she. Napiga steps back recently sina crashi. I go back kiasi vitu amebeba ni mashia tafanya ni amshe machine. Ashanigeukia girl damn. Uso inavutia. Bustelo usifumble.
Shafambo. Bustelo shafambo.
Bustelo asha fumble bana.
Bustelo shafambo.
I bet ni gala she. Nilikuwa nishampita but smile inakana she. Napiga steps back recently sina crashi. I go back kiasi vitu amebeba ni mashia tafanya ni amshe machine. Ashanigeukia girl damn. Uso inavutia. Bustelo usifumble ndo thoughts zinanikujia. Hi baby girl, smile on air. I got some candy na ni sweet I had to share. Can we grab some coffee kwa ile cafe ya Mofea? Chachi chanchea. Ah, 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 ah.
Karibu na kwa chicha mingi.
Artistically ill najikiwa na mabuzz 16 do pills pulse 808 buzz. Flonalia ni sick so contagious kwa mafans walitry kuni skip wakapata easy ads. Nani ataka challenge? Hebu Stelo ataka challenge, amekwama kwa hii game ni kama anapanga marriage. Vile na balance vitu na feel niko on diet. Industry imejaja but mi ndo niko on target. Hii yangu ni courage na flavor ya little talent. Flavor ni ya nini? Chocolate vanilla.
Shamaliza.
Bana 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 bana.
Pika huo.
Bana bana. Kurudishie mic sasa.
Amai.
Tuendelee kazi.
Sasa mimi niwapatie. Na chona ngushe basi.
Waangushie bars, eh.
Nimekuwa nikipractice.
Hiyo doba inanikunywa.
Doba gani?
Artistically ill. Najikiwa na mabars. 16 the pills, pulse to 8 bars.
Shika.
Flow analia ni sick, so contagious kwa mafans. Walitry kuniskip wakapata easy ads.
Yeah, sikia.
Sasa
Cheki. Listen. Ukisikia msanii ameweza tu cheki, sikia, listen. Hana kitu cha kusema. So by this time unafaa kujua sina kitu cha kusema. Cheki. Sikia. Listen.
yo
Yo. But then msanii mbona mimi na feel msanii saizi tuko na so much we are going through. Mbona mnaimba kuhusu mapenzi? Kaa jana nilipeleka show ya spoken word. Ulinipeleka. Ah, sasa kwa naimba stories za mapenzi. Okay. Kuna mtu anakuja kusema eulogy hapo anasema spoken word.
Ilikuwa theme tu.
Lakini mbona unasema ka eulogy?
Sini feelings sana hivi.
Ah, eulogy ni mtu asha dedi. Mbona ikakaa past tense?
Sema ili nifilie eulogy.
My dad, si ndio? Unafeel kama msee ashaenda. Na mkuja kumpea flowers zake. Oh, anaweza kuwa ashaenda though. Hatujui but
Lakini ange specify.
lakini katikati ya poet
Lakini kwake eulogy ilikuwa inapia huu dada wake hajakuwa present. Hajakuwa
si huyo. Si ndio mwingine. Alafu nikuja kunotice nyinyi wote mna dream ya kuamua wazazi wenyu. Ya kupeleka Mokolo Mayo. Mbona? Why are you working so hard to make your parents rich? Mbona kila youth ako na pressure ya kufanya ati I want to make my mom proud, I want to make my dad proud.
Wewe
What the fuck? I want to make myself proud, nigga.
na mamako huwezi make proud ukakuwa proud ukakuwa
Yeye atakula tu the fruits of my proudness. Mbona sasa, mbona niko na dream ya kupeleka Mokolo Mayolo? Siaka tu Kenya tu.
that's your mental maybe.
Z.
Hiyo ni mental.
Z.
Unajua huwezi change perspective. Kuna msee anaamini
Mbona na work so hard atukufanya mzee wangu nimwekee business. Ati mimi niona mzee wangu akistruggle sasa nataka imani nikiomoka nimwekee tu ki business. What for?
ufanye juu yake, lakini unaweza taka kulia hapo.
Z. Nataka nikiomoka yeye atulie sasa, cheki mzae. Now we chill.
Kuna kutulia Kenya.
Z, we chill.
Mi hadi mi nikaomoka mamangu hatatulia. Namwekea shit.
Hakuna.
Akulie.
Tulia hapo mzee. Nakuwekea hapo ng'ombe mbili tatu, kamua.
Kwangu atakunya Kenya.
Kamua. Atataka kupeleka mokoro wangu Mayolo. Kufanya nini?
Aingie Mayolo.
Yeah, nonsense.
Change your mental mind, nigga.
Hey, cheki olimo.
Change your mental mind, nigga.
Hakuna mentali kwa hapo.
That's your mental and
People should stop working hard for people. Ile mokoro wako, cheki.
you are working for yourself, but the people around you should
Z. Most of those poets walikuwa wanasema like they want to make their parents proud. Like assume, cheki, assume mokoro wako sasa akwambia Yobi, mimi nimekaa hivi nikaona kuna mwenye unaenda.
me also. Yes.
So utaacha kuwork hard sasa sisi uta make proud.
Nita work hard na nita make pia. Na
Do the shit that you want to do, man.
hata akiniambia hivyo, ile time nitaomoka, kadi Mayolo ataingia.
Hata oh, si bitterness bro.
Bitterness ni ya nini kwa roho? Mbona uweke bitterness?
Si bitterness.
Ati juu alikuambia shit. So niko na bitterness na yeye.
Z. Mimi hata una diverge point.
No. Si hivyo.
Mimi nasema my youth
Nika umeniambia ati mkuru wangu akaniambia
so utaacha kufanya kitu juu hayuko proud of you.
nitaendeleza.
Exactly. So unaifanya juu yourself, si ndio?
Yeah.
Wacha kufanya kitu to make your mom proud. Your mom is already proud of you.
Ndio nasema atakulia kwa proudness yangu pia.
Sasa umeweza kusema point yangu. You're using my words against me. You unakuona.
Si.
Wacha kusema you're using your words against me, man. People should stop working hard to make other people proud. Work for yourself, nigga. Andika bars juu yako. Si ati kusema ati mimi nataka nikiomoka wala nataka kufanya zi.
Lakini kuniambia ati ukiomoka, ai mimi kwangu mkoro wangu hawezi kaa hapa nini.
Atakaa fiti sikatai, lakini usifanye kama main course.
Yeah, naelewa.
Kama niacha kufanya shit juu tu ati mamangu akuwe proud. Tuona shit na
Nasema atakula brown lakini si atakaa comfort. Namwekea kitu at least anaweza pata ka kitu hata nitegemea sana, unacheki?
acha kutegemee.
Nimemweka kipiza hapo.
Acha kutegemee.
No. At least nimemuelevate man.
Nilikuwa kichele mamangu afanye kazi. Nilikuwa kichele mamangu afanye kazi.
Ai.
Kama toxic serikali, mamangu atoki kwa nyumba, kwa chiwao.
Hiyo nayo si.
Acha kuwa chiwao.
Mamangu anapenda laptop ndio maana.
Ashasumbuka ya kutosha. Nataka kufanya budangu akae maisha fiti bro. Amehustle sana.
Sidhani mamangu anaweza kaa hivyo. Bila hustle.
Amehustle sana.
Bila kuwa na yeye naingisha ka kitu.
Unajua sasa ni nini? Juu already shazoea kuhustle. So nafaa kumwambia je, cheki madhe.
Eh.
Hii dunia hukuja kuteseka sana, tulia.
Napiga traveling.
I got you now. Ulikuwa na two times yako na yangu. Sasa tulia, ni sasa nifanye kazi yangu na yako.
Nitamwekea biza akisikia yake watu wengine hiyo ni yake.
Wazee, zee, zee, zee.
Unacheki? Akisikia ataandika watu wake, hiyo ni akisikia saa ataishi life yake sasa.
Zee.
Mi life yangu ni kutembea tembea nini? Hiyo ni kwake. Unaona?
Mkorango tulia, kaa kwa nyumba, enda chama. Pigia mama ingine kelele.
Atulia, atatulia. Kutulia ni ukitoka mbinguni.
Enda chama, enda chama, pigia watu wengine kelele.
Kutulia ni ukidedi. Kutulia ni ukidedi.
Waambie venye kijana wako ana ball na anavuta bangi.
Elon Musk bado anatafuta do manze na ako na mula na ako na kila kitu.
Na sikatai, lakini mama yangu atafuti do tena nikipata do. You just know the fact.
Atatafuta. Ukimpea do atajaribu kutafuta pesa ingine.
Kadi pesa na kadi pesa
Hiyo ni ukweli,
na kadi pesa anatafuta anaiwork smart.
atatafuta ingine. Wacha nikwambie tu ukweli. Hata ukimpea hiyo life nini, atatafuta ingine.
Na mwekea tu na hii wewe ukiongea ongea na mkono moja. Ongea hivyo.
Atatafuta ingine. Hivyo hivyo.
Acha nikwambia, nataka ni work hard. Acha iwakie form. Mbaya tukuku hapo nini nini, afanye poultry hapo.
Ah, wangu akili poetry.
Ah, wacha afanyie hapo. Acha nimpe tu ng'ombe tunamsumbua sumbua akili.
Mbona hataki akuwe exposed bana?
Ako already hii. Acha kwambia as it is hivi.
Eh, mpige exposure buda.
As it is hivi budangu saa hii amehustle ya kutosha.
Exposure ni kitu muhimu.
Acha nikwambie.
Eh, kuhustle. Hiyo si exposure.
Amehustle ya kutosha.
Hiyo si exposure, hiyo ni kuhustle. No? Ati juu amekuaga kwa poetry, unataka tu akae hapo poetry.
Kaa hapo mzee.
Kuna
Kaa hapo mzee. Ulisikia yule madam fulani alibuyia mzee wake smartphone, mzee wake anamwambia ati TikTok nasikia tu wana earn smart. Nataka angalia huyu, utaanguka ndugu. Sasa jasikia ati wase wana earn TikTok, wanataka kudance TikTok. Yeye ujinga wewe mzee utanyaibisha eh. Wewe mzee utanyaibisha. Nimekubuyia smartphone, tulia. Aliwaje mokoro wako Yobi anakuambia ati TikTok watu, unaona mokoro wako akidance. Kwanza kuna mokoro.
siwezi mind life.
What the fuck?
Hii ni life yake, mimi nashughulika aje man.
Ah, hapana.
Mimi siku hizi nakuaga tuko na free will.
Hapana.
Fanya kenye inakubamba, uko na free will.
Hapana. Hapana. Ah, tusidu.
Hadi mimi kenye nadu kuna mtu ananichaji.
Tusiende hiyo direction.
Sasa unaogopa kuchajiwa? Juu mzazi.
Ah, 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 si kujajiwa.
Hiyo ndio point naona unaelekea.
Hapana, mokoro wangu asifanye upuzi. Aliona mokoro wangu anapost issue pale TikTok.
Kwani
Hapana. Nini umekosa?
anafurahia kiforce.
Nini umekosa?
Kwani wenye wako West na bado wanalia wamekosa nini?
Ah, hapana. Usifanye hivyo.
Mtu wako West ako na depression, ako na kila kitu.
Hapa. Usifanye hivyo.
Unacheki? Hii dunia hutaitosheka.
Ah, we mama tulia kwa nyumba. Ati baba mtu tu mkubwa.
Kutulia ni ukidedi.
Baba mtu mkubwa kwa hapo tu TikTok anatingiza kitambi.
Na kutulia ni ukidedi.
Hakuna, we tulia.
Kutulia ni kidogo hivi.
Cheki hata kama unachachisha, hata kama unachachisha na chama chachisha.
Unaenda mavacation pale hivyo, unarudi mboka buda.
Vuruga.
Ukiingia comfort utakaa tu hivyo, akili itazembea.
Ah. Sasa kama ni comfort tunaongelea kuhusu watu ku
Challenge your mind man kidogo.
mkono wangu hata dance TikTok. Na nikipata mkoro hiyo simu nachukua.
Mbona una limit mokoro wako?
Yeah, hiyo simu nachukua and you will get that phone by the end of this semester.
Hiyo ni kaku ni bondage. Na mimi tunaweza kosana mbaya sana. Mimi kama ni mokoro wako tunaweza kosana mbaya.
Rusha mdomo hapo, upate mkoro wako akidance TikTok akitikisa matako.
Kwani
Akitikisa matako. Eh, tabu tuenda USIU, tuache mambo. Unanikasirisha saa hii.
kutingisha matako nayo najua haezi.
Akifanya hivyo, ati nasikia TikTok, nitampiga makofi.
Haezi. Haezi.
Tulia kwa nyumba ya mama ya. Unavaa nini? Hii side unaiona pop.
Sorry for the language.
Kuja hii side.
Haifai kuingia. Sorry for that language.
Upate ati mokoro wako ako hapo ati, we mokoro tulia bana, acha mambo mengi.
Kwa hiyo language ya matako hapo.
Ah, sawa nimeacha. Lakini pia aache kudance. Hiyo kitu imenikasirisha. Kuna mokoro nimecheki mpaka anadandia mlango. Yaani jamani. Hata kama for the likes bro.
Siku hizi Mimi niliacha kujudge.
Kwani hata heshima ilienda wapi? Kwani dignity ilienda wapi, bro?
Hadi Yesu hakuja kujudge watu.
Kwani dignity sijaji nasema aje?
Mbona ujudge watu?
Kwani dignity ilienda wapi? Ile kuwa role model ilienda wapi?
Sasa hata ujaribu
So saa hizi Mokoro akitingiza, jumba tusitumie jina mbaya. Mokoro akitingiza huko, anaonyesha nini wasichana saa hii?
Ni bad picture kwake. Ndio maana nakwambia kwangu unajua tu haiwezi fanya hivyo.
Alafu unasema ati hii ati tusiweke limit. Bwana, tunaweka limit, cheki yo. Cheki.
Hiyo limit tunaweka hiyo ya kadi kuharibu shit.
Ai, Mokoro tulia.
Kadi kuharibu shit.
Stop wasting. Ah. Sa wewe maji wewe self esteem yako itakuwaje uko high school? Kwa mako ndo uko TikTok. Utaambiaje ma boys?
It's a lie. It's a lie. It's a lie. It's a lie.
Yo, yo. Ah, tuseme hiyo direction. Tuseme hiyo direction.
Si nikwambia
Narudi, si ndio?
penye naona anaenda mbaya ndo.
Utaki customer?
Penye naona ni mbaya ndo nitamwambia. Mimi nikiona ni kitu poa, aendeleze.
Cheki kama ni kufanya vitu kama motivating people, telling you how they're supposed to do shit.
Yeah.
Kama hiyo sawa. Lakini usiende kutingiza mwili pale. Ati sasa afu the key point hapa ni ati watu wana earn kwa TikTok.
Kadi kuwa ni hiyo.
Sio ndo wanatumia, sikusikia ule kwa ile spoken word yako, bro. Akisema hiyo na hapa panakaa fiti, nakaa nasikia kutembelea hapa.
Kuwa nayo ni noma, kuwa noma.
Hii barabara sijaipita hii.
Lakini hiyo dance pia anaweza funza wengine kama anajua kudance. Acha tu.
Kama that's by profession, sawa.
Si ndio hiyo.
Kwanza asifike mahali anafanya kitu for money.
Sasa hiyo mkomani ndo.
Ati nisikia ati TikTok mna earn smart.
Unaona?
Nataka kudance. Wewe mzazi tutakosana.
Noma, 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 noma. Sawa.
Nikitembea hapa nitashikwa.
Wapi hapo? Jaribu.
Ha?
Jaribu tuone.
Oh, sawa, unataka kuja kata shikwa. Sorry kishikwa.
Si unaona umeshikwa, inakuwa umeshikwa sasa.
Oh. So unataka kuona kama nitashikwa.
Inakuwa sasa umeshikwa.
Eh?
Inakuwa umeshikwa sasa ndo nataka tuone.
So tujaribu tuone kama nitashikwa.
Hadi hiyo hivyo ndo unadai kuona.
Hey! Mbona kitu itakuwa kazi gani? Tuenda hiyo sasa utapitia hapo. Tuenda hiyo sasa.
Unaogopa?
Yeah. Sasa kushikwa kama kazi sasa hata ya live stream, bro.
The fear, the fear, the fear, the fear. Yeah,
Shaingiza uoga.
attention.
Sasa naogopa kushikwa.
Unaogopa?
Kukata wanikatie stream kazi sasa nini bado. Kazi sijafika time yangu.
Twist.
So nataka nikirudi, so sikia mambo jamaa nitarudi.
Twisting. Mana twisting.
Mimi si muoga, bro.
Mana twisting.
Sinavuka highway.
Hakuna mtu si muoga kwa shit fulani.
Mimi si muoga, bro.
Hadi magangsta huwa admit ni waoga pia.
Eh. Mimi ni muoga kwa risasi, bro.
Nasikia lazima ajipulizie kindomo ndo apunguze tension. Kwani nini?
Mimi si muoga lakini. Okay, nakuwa na fears in this way. Nikiona gecko nimeogopa. Nikiona ukinitolea chuma nishaogopa. Like we mbona unatumia excessive force? Nikiona wewe ni mjinga pia naogopa kuongea na wewe juu. Like wewe hiyo ndo akili yako yani. Nikiona naweza lala njaa naamka napiga shughuli. Jua. Naogopa njaa, bro. Kwa sasa iko mbaya.
Jambo Conference Hall.
So
Tumefika US.
tuko safari paka hapa.
Are you ready kutembea na sisi?
US, are you ready?
Here we come.
Sasa kuna kwa na adventure fiti fiti, bro.
Man.
Unacheki?
Hadi na feel.
Kibabi babi. Hata una feel tu yani uko in the wrong place, ndio?
No, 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 no. Wrong place aje man.
Una feel tu yani
Kuna place nakuwa nafaa kukua bana.
hiyo kamera nipata kweli hiyo.
Party aje.
Are you sure? Are you sure kichwa changu inaonekana kwa kichwa?
This is the place I wanna be, man.
You want to be? Uko hapa. This is the place you should live in. Place kuna drainage safi, kuna pave.
Vile time haijafika.
Kuna pave haijafika time.
By the way, about timing. Wow.
Time haijafika.
Ushaifeel ka time, kwani time inafika siku gani? Time inafika lini? Hiyo baba kuja ni mambo ya kuharakisha harakisha hiyo.
Utachoka na life wewe.
Utanyarakisha. Unatembea na pesa yangu, leo utembea na pesa yako.
Huko kuna adventure poa man.
Kuna
Adventure.
adventure. Acha tu na record watoto wa kibabi tu hao. Unajua kwanza already wanajua Yesu wa huku. They definitely know because you're not speaking in English. Abu change accent sasa anza kuongea ki UK.
Okay.
Ndio wapate. Na nitajifunza kuskate. Inakaa real fun by the way.
Hii. Nataka hiyo ingine. Ile fulani.
Skateboard. Ah, skateboard si ngumu. Uzuri wa skateboard ya ati unaweza shukisha mguu.
Hiyo kitu ilinikunywa.
Skateboard. Na venye expensive hiyo ghasia.
5K.
5K. Ah, kumbe si expensive kwa fia anacheza na 15 huko Mambao.
5K.
But kuna zile zinakaa. Sasa kuna ile ngumu bro. Inakuwa na miguu tu mbili. Unajua huko ulikuwa unatumia miguu ya miguu nne. Wewe unatumia miguu nne, si ndio?
Eh.
Sasa kuna miguu mbili, moja hapo moja nyuma. Una balance hivi. Yeah, hivi. Ngumu, enda kufunza bro. Unajua skateboard hujui. Mountain View. Safari Park Hotel. Aya kuna kapoa huko, si ati ni. Alafu jamaa tuambie tuvute hiyo video. Sasa hapa tunamwambia sasa hapa je sasa sina heshima.
Kuna ka place ingine huku wa Nyeri kabisa. Inaitangwa Ring Road.
Ha?
Hiyo place pia ni
Ring Road.
Eh. Ulikuwa pata places kaa zote ni kaa hapo.
Green green. Hii ya kupiga alarm.
Ma mansions zingine wazi. Eh, hiyo place iko. Inakaa Karen.
Mbona tunakaa nikaa tujai kuja huko? Butu we. Utakufa hapo ukinirecord buda. Unajua hakuna compensation hapa, sijakuwekea insurance. Lakini mbona tutembelee side sio ile side nyingine?
Iko na adventure.
Oh, pia unaogopa watu. Sasa hiyo ndio fear uko nayo.
Sasa hapa nashinda kukuana na watu na kuna place sasa bila watu.
Pia hata uko na fear. Uko na fear?
Hata basi hivyo ndo unadai.
Ah, sidai wewe tuende. Tuende. Si lazima tujamu utake ku prove point.
Ndo unajaribu kuprove kitu haiko.
Okay. Tulisema wataka kuwork hard mtoto asomee USIU. Wataka kuwork hard mtoto asomee USIU.
Mange mange ngoso. Kabisa zangu yando ako zile na
Yeye ndo manager.
spokesman man. Yo yo. Maisha tu your life.
Yeye ndo kwa boardroom.
Man, ako boardroom pale ako anaambia kampuni mnapanga man.
What to do and what not to do. Ukupata inakaa maisha fiti sana, inakaa utakuwa umeachieve goals zako sana. So ukipata hiyo usha achieve goals zako.
No.
That's what you mean.
Not really, but ni
So goals zako limit ni wapi? Your success ni wapi?
hata sijui, like, hata sina limit.
Unarate success yako saizi obvious huwezi kosa.
Limit yangu ni nikienda heaven sasa.
Sasa ndio success yako.
Yeah. After nimeachieve whatever I did my best.
Sasa nakuuliza saizi ukiachieve nini utafeel nimekuwa successful?
Unajua kuna feeling ya I did my best. Unaona? Hadi mwenye haja achieve mingi na alido her best ama
Sasa naona lakini Yobi ni swali yangu ushiki ama ni nini?
uliza tena.
Nakuulizaje? Your success level ni nini? Kuna mtu anasema sasa nikipata Range Rover mimi niko on.
Mimi sinaga limits.
Aya, lazima ukuwa na limit bro.
No.
Kwani unafanya tu unaamka tu asubuhi kushoot tu kitu na hata una limit bro.
Ati sasa nianza kujiambia si juu nimepata bima sasa niko.
Kila msee anakuwa na limit. Kama saa hizi mimi najua nikipata sapa ya leo kwanza leo niko successful.
Yeah.
So nakuuliza successful yako in the next 10 years itakuwa wapi? Like si utakuwa wapi? Unataka huko umeachieve nini?
Sasa labda useme 10 years. Si kuniambia ati lifetime, unipe limit ya mpaka 10 years nitakuwa nimeachieve. Siko unanipata?
Umeachieve?
Umeachieve nini? Sasa tuvuke. Sasa hapa hivi hata si unaona hapa hivi sasa haiwezekani.
Manze.
Hata kama umesema kuna watu wengi, acha watu watusonge.
Kuna shule karibu kwani?
Eh, si USIU bro. Kwani kuna fikiri
Nashangaa he. Watu wote wanatoka wapi?
si USIU iko huku bro, kwani rada. Hata hii Mahamani ama Mahamoni. Mahanai. Mahanaim International School. Eh, hapana, huyu dema anatengeneza haga eh. Uko sure kweli? Hiyo si goal anataka. Sasa bado tulikuwa kwa achievement eh.
Sasa ni yangu na Mungu. Unaelewa? Unaniget?
Hata siongei tena.
Achievement yangu ni Mungu.
Hata siongei tena.
Si world ijue, watajua wakiziona.
Unafikiri una make silent move kumbe unateseka.
Bas, maybe, but I'm trying, I'm trying, I'm trying.
You know, it's not bad.
No,
It's not bad. Uzuri niko na supper na nimelipa rent.
Mzee. Nilikuwa shule.
Eh, wewe majangori bro. Hiyo.
Ingia boxing tu.
Hiyo nguvu ako na ajenge nchi nayo. Ajenge nchi nayo. Uko na energy mingi una waste tu bure. Na hiyo sasa hiyo kwenda tufike. Jana mimi sijui inakuanga wapi hicho. Nasikia kwa tu sama hapa tu sijui wapi hapa. Ndio shake kama hii area. Ha?
First time yako kuja hizi side eh?
Zi shake kama GBS TV. Hiyo TV bado iko kama ilikufa. It's been a while since nione hizo channels za TV. Hizo GBS TV bado iko. Shey dance huko. Ashai kama. Although hii barabara iko imetengenezwa sijui ka wewe ni kitambo aje. Barabara iko inakaa.
Ulikuwa class?
Ah ah. Si class. Sidhani ka nilikuwa class ishi.
Ukumbuki, maybe ulikuwa Raima.
Like sijai kuja Nairobi nilikuwa Raima. Nairobi nimekuja by bus juzi. Hata kaa si masomo singekuwa ningekuwa ushago.
Shago ungekuwa inakukuna hapa pole.
Hata kaa si masomo
Masomo muhimu.
most probably no, okay, si muhimu, ni muhimu inakutoa ushago.
Masomo ni muhimu bana. Masomo ni muhimu bana. Heri ukose job.
Juu ukidili na msee ako illiterate, ndo utajua masomo ni muhimu.
Bas.
Ukidili na msee ako illiterate ndo utajua masomo ni muhimu. Very important.
Very, very important.
Ukisikia reasoning ya mtu ako illiterate, ndo utajua wenyewe.
Labda alikuwa MVP wa hiyo tournament. Game ya mwisho.
Utajua mbona Kibaki alisema masomo ni bure. Huko tushaikaa.
Kitu nilinotice hadi watu wa kusoma, tuseme wazae wana try hard watoto wao waende mashule hadi zile
Sasa nakwambia sisi wote tuna live in there.
design wako yes wako do, but at least nataka wapate at least ka education somehow.
Sisi wote tunataka kulive.
Si ati hawawezi waingisha kwa watu iko mabiz nini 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 nini.
Soma kwanza, soma kwanza. As much as tunasemanga masomo in terms of job wise ndo useless hii Kenya. Juu huwezi kuwa guaranteed.
Sasa hiyo kukuwa guaranteed.
Huwezi kuwa guaranteed kupata job.
Sasa at least when you mind
Lakini kusoma tu, kukuwa tu na basic knowledge.
panue mind tu.
Wewe utagongo hapo. Kukuwa tu na masomo tu kwa kichwa yako tu around. It's a very important thing.
Sure.
And that's why people are working so hard kupeleka watoto wao private school. Watu wanafeel nikisema napeleka mtoto wangu public school na kasi shule poa. Sijui mbona.
Nini hiyo?
Watu wanafeel nikisema napeleka mtoto wangu public school, wanaona kama public school si shule poa.
Eh.
Sijui mbona by the way. Private school ziko. Wanaonanga private school ziko na do. Sijui mbona.
Sasa pia kuna classes pia.
Huh?
Sasa naona naweza manage kuingia private.
Shida si kumanage.
Why not public?
Si masomo ni same.
Naweza manage private, why not?
So masomo public school ni upuzi.
Si upuzi. Ni ile naweza manage private. Why not?
Unaweza manage.
Kuna mwenye hawezi manage ndo maana anapeleka. Angekuwa nazo angempeleka.
So public school for poor. Yeah. Sasa hivyo unataka kuimply here.
Kinda do. Yeah.
Public school is for poor.
Somehow background. Kuna classes pia.
So public school tunasema,
Ndio maana hadi kuna group of schools siku hizi.
so public school tunafunza watu maskini. Ah, saa tukana watu kwa nani?
Mbona yuko private wewe? Mbona?
Juu mimi kwanza mimi nafikiria like hii private school hata inafaa kuwa siku hata inafaa kuwa hata na nastuka juu hii ni nini hiyo wanafunzwa?
Unge
Mbona public school kwani ni nini hii? Wako qualified kweli? Unajua nika KEBS ime nika tuseme tu in terms of product. Hii public school kitu hadi gava inajua. So they are the one wanafaa kuwa supposed kukuwa na the best education because ni ya gava. Bro, gava iko na do, best teachers wanafaa kuwa wanafunza gava. So weka tajiri wataka kutuambia unafaa kuleta mtoto wako shule ya gava juu yo hapa ndo resources zimekelewa na gava. We hii private ni mimi tu nimekaa tu chini nikamwacha nitengeneza shule. Sina hiyo kichele. So hata kama wewe Yobi uko na PhD ya kukua teacher, siwezi ku afford juu mimi ni private. Unanipata? But wewe
Yako na get point yako.
gava inaweza ku afford. So wataka kusema mbona, lakini mbona shule za gava huwa ziperform kama private? Nini inaendelea? Mbona matajiri wanawaka hadi kupeleka watoto wao private school? Mbona USIU inalipa hiyo pesa yote?
Kitu tunafaa research. Kitu tunafaa research.
Na Kenyatta University ilipo hii pesa yote. So kumaanisha gava ina employ watu upuzi. Ama nini endelea? Jua niko sure kama ungekuwa billionaire wewe ungepeleka mtoto wako ati JKUAT. Sema ukweli.
Ukweli. Ukweli.
Juu ya maskini, si ndio?
Iko level liko na level liko.
Alafu na feel kaa unajua hata first thing, mtoi hata ajali kuhusu hii shit yote mnadu.
Lakini afa utembee na level yako. Mbona upeleke?
Mtoi cha nikwambia, mtoi hata umvaishe hata kiatu deadly sana, yeye ajali bro. Hii pressure hata nyinyi ndio mnaekanga hapo kuweka levels kwa kuseparate watoi na hata ajali bro.
Yaani umekaa hapo na hiyo eyeliner na naona kabisa kabisa unataka.
You want best for your child.
Unaona mtoto wa Elon Musk ukimpeleka Kibich sai hata bond vizuri sana na watoi. Yeye ajali shit, yeye ajui.
Kwake.
Yeye ajui hii shit mnasema hapa ati oh. Twende hivi. Ndio hii USIU umeiona?
Mzee.
Mbona USIU, record USIU. Piga V1 before security ikwambie uvute footage.
Kwa vile nimepigwa jicho na hawa si wako hapa na
Piga V1 before ikwambie uvute footage. Ah, yeah. Unaona kasi hizo levels mnataka kuweka hapa hivi ka sisi wote tungekuwa tunaishi tu normal life. Hakungekuwa na mtu tajiri sana kuliko mtu mwingine. Like in that excessive way ati mtu ni billionaire mwingine naye ana survive kupata end meal. Sijui kama unanipata. Lakini just because mliambiwa shule ya private sasa mkaseparate watu. Sasa hapo ndo
but unaona si kuambiwa ni kujionea unaona private ina perform.
Nilikuwa nataka nichapwe na chizi wewe.
juu kama sisikize, kama Elon Musk angekuwa anapeleka mtoto wake shule tu normal public school, hatungekuwa na ile bond ya wewe jokes ni matajiri. Ingekuwa ai yobi kwenye miko fiti.
Si ushike hii man. Si unaona akungekuwa na hiyo place ati oh jamani tajiri sana na huyu mwingine ni maskini sana. Nyinyi ndio mliweka hiyo boundary fulani big sana. Twende hivi, huku tuenda wapi? Ama twende hivi turudi hivi. Ama twende hivi turudi hivi. Ama hii barabara ni same. Acha tujaribu hii. Ino mmoja kwa kapa.
I believe ni roho. Hata ukuwa tajiri, kuna mzee tajiri akisikia, hey, na msee analia tu shida, anaekelea. Kuna tajiri hata atakea. Yeye mnaishi ghetto. Hiyo, unajua hiyo life kweli. Kuna mwingine ako like, anaweza taka kujua vile ghetto yuko.
Unasikia wewe mpaka ako curious. Lakini kama amngekaka hii boundary, angekuwa curious because anajua
Ni vile niko curious vile ni boundary iliekagwa yenye hatuwezi.
hiyo kamera ni record.
Kweli. Tuliipata pia
Hebu inua juu.
na tutaiacha pia.
Ile ama iko space iko sawa. Hizo ni vitu unafaa kuacha kusema ati oh private schools za matajiri. And that's why mbona private schools ziko so expensive. Unajua hizo ndio vitu zinafaa kuwa cheap sana. Unajua afford walimu qualified. Some of them.
Na mbona wana perform kuliko public?
Some of them.
If they aren't qualified, why are they performing than public?
Sasa hapo ndo the question inafaa kuingilia.
Yeah.
So kuna shida tu iko hapa. Kuna shida iko hapa. Yenye hatujui ni gani.
Illiteracy maybe. Illiteracy.
Serikali ni literacy.
Illiteracy kwangu.
Serikali ni literacy.
Enda uweke watu wawili, mse amefunza private, mwalimu amefunza private na mwalimu amefunza public. Those people are totally different in terms of even maybe kusocialize na watu,
How? So
language towards the students. Ona?
talk of sawa professionalism.
Yeah, something like that.
So nasema mtu ako private, mwalimu wa private school ako so professional than public.
Because maybe anapata professionalism huko. So ataenda na nini na iko huko. Nikaingia West upate environment yako inashingi hivi. Utakuwa nayo.
Kama
Acheki?
okay.
Yeah.
Okay.
Ukipata public ni illiteracy, unajipata illiteracy ishakuingia.
But then mbona unajua kuna shule nilisomea, kuna model alikuwa hapo hivyo. Uf, wale model ni hatari. Mimi si mbaya tulikuwa tunapita though. So nataka kusema pia watoto wa matajiri ndio werevu, sisi tuko tu sisi
Yeah. Akili ziko kila mahali lakini
tukipata mwerevu sisi tuko tunafaa tuna celebrate.
no, akili ziko kila mahali lakini ni vile kuna watu hayuko exposed kwa vitu zingine, like exposure ndo unasema exposure ni muhimu. Like nikienda place environment new nitajua kuna nitatoka na idea ya kitu sikuwa najua.
Oh, so sisi people of low rank hatuko exposed.
Yeah, somehow
Hata sisi ni machepe tu hatujui mambo.
bas kitu kaa hiyo.
Tukana watu. Tukana watu.
Unaweza lakini sidhani hiyo ndo si main thing ya kufanya.
Maha ndo mahana mama ito mahamnia.
Good News Mission Nairobi Church
USIU. Tuko dakika ngapi hapo?
44
Masaa siku hizi nakimbia.
44.
4 4 4 4 4 4 4.
Nani huu anachungulia kwa window?
So hata una work hard upeleke mtoto wako private school.
Yeah. Atoke kwa illiteracy man, yenye tumegrow nayo.
So public school ni literacy.
Yeah, kuko na illiteracy mingi sana. Of course.
Hii dunia tuko corrupted tu akili, si ati nini.
Ungeona tu mavitu liko tu raima like uko like walimu tu ni illiterate.
Hii ndio tuko corrupted akili. Hii ndio tuko corrupted tu akili. Walimu.
Yeah. The way they are handling things uko like
Go special gani? Bedhe na hapa nakupata.
students kweli man.
Like mbona uko juu ya mti wewe mwalimu?
Sasa niambie vitu kaa hizo. Niambie vitu kaa hizo. Hiyo ndio point yangu sasa.
Yenyewe nakupata.
Hiyo ndio point yangu.
Wewe mwalimu, mbona uko kwa dirisha unachungulia yo?
Bas.
Si kwani una kitu ya kufanya? Wewe rekodi vizuri acha ujinga.
Vitu kaa hizo, vitu kaa hizo man. Hiyo ndio point najaribu kutafuta.
Juu nako kuna mwalimu wa private anafanya ujinga mwingine kaa hiyo. Yo, mwalimu, mbona uko kwa dirisha ya choo? Kwani kukaa yo ni nini? Umepanda juu ya tanka ati tukikuja kuota jua uturukia hapo chini. Unajua kwanza kuna tank fulani ilikuwa imewekwa hivi ile ya concrete. Nikaa tu hizi tank normal hizi tank zinakangwa hizi za black. So but sasa hiyo ni concrete iko chini. So maboys wanaenda kuchill hapo hapo around kwa hiyo tank. Wameweka tu mawe, wametupanga tu hapo around vizuri. Hiyo masaa saa 4 wanaenda wanaota jua. So mwalimu fala amekaa huko juu. Hatujui. Sasa time bell imering tu. Krrrr. Sasa obvious lazima mda drag drag hapo hivyo. Ndio moto yote kajua. Mwalimu ametoka kutoka huko juu. Msiende mahali, msiende mahali, chini chini chini. Enyewe nimekupata. Hiyo ni illiteracy.
Bwana.
Jua mwalimu huna kitu ya kufanya. Mwalimu mbona 5 kwa shule asubuhi? Nani day school? Suingie tu na klasi na saa 2. Suingie tu saa 2 yo.
Kwanza ushughulikie familia yako, ujue illiteracy, illiteracy. Yo, yo, yo.
But I think now acha ngomea na kitu kingine.
Yeah?
Kama si hao kudu kitu wanadu.
Yeah.
Basi kunafaa kuwa na mafala wengi sana. Wanafunzi tunafaa kuanguka mtihani ile deadly.
Mbona?
Sikiza. Like after kama mwalimu after afanye hiyo puzi yote na bado mnaanguka. Kumaanisha kama angetoa relax anakuja tu saa 2 class anatoka, wewe bell ikiring kama hujaingia kama umeingia shauri yako, unafikiri utoka hapo ungekuwa naanguka.
Ah, wengi sana. Wengi sana.
So okay, but okay, private school nini wanafanya different?
They pray a lot. Some they pray, what? They play a role. Si hata
He, umeombea role.
ah.
Umesema na siko nimepata. So nini private school wanafanyaga yenye arukiruki hivyo vyote na bado watoto wana kwani kuna vitu mingi tunafaa kujua sana about shule. Lakini I don't think private people should work hard to take their school to take their children to private school.
Mimi nampeleka private.
I don't think, because gava inafaa kuwa imejua strategy fit ya kufunza watoi kwa hii public school. Design hata mimi sikiza. Design hata mimi kama mse siko nimekwambia by the end of the day mtoi ajui.
Yeah.
Si ndio?
Eh.
Mtoi ajui background gani ako nayo. Mtoto wa Elon Musk ajui how lucky he is. Si unaona? Na mtoto amezaliwa maybe uko place yote ajui how fucked up ako, si ndio? Sorry for the word. So mtoi ako innocent. So huyu mtoi wangu mimi siko privilege kumpeleka hiyo private yenye mnasema iko na good education, si ndio? So gava inafaa kujua design itake education fit hii nini public school design hata mtoto wangu akuwa huko ako tu same na wakibabi, because by the end of the day ni mtoi tu huwa ajui. Unanipata?
Na ndio maana kuna ekago classes. Gava hapo ni I think wewe jaribu tu pate exposure.
Gozo huku hivi.
Jaribu tu pate exposure. Ujue like sahi place imefika.
Gava inafaa kuimplement
Wewe ujue haya. Like reason. Sio ngoja gava ikureasonie.
sasa kureason aje?
Like uko like mbona like unaona hiyo curiosity ya question. Mbona hii na hii? Hivyo vile una question mbona public wa private wana perform kuliko public.
Yeah.
So after umejua, I think it's wewe ndio unafaa uplay ile part kubwa ya kujua sasa nitampeleka public ama private.
Hauna, first thing first, usahau yobi.
Yeah.
Hauna hiyo privilege. Wewe yuko privilege au yuko kichele kujua kupeleka mtoi wako hiyo USIU.
Yeah. Hadi sasa si uko kichele.
Au yuko kichele, si ndio?
Lakini najua private ni poa kuliko public.
Lakini unajua. Sisikize.
Yeah.
Saizi as you speak hivi unajua, si ndio? Hayuko kichele, uko na mtoi.
Yeah.
So utafanya nini? By the end of the day utampeleka tu public. So it's up to gava kujua hii system yao itakuwa ndio mtoi wangu pia asianza kufeel hiyo gap. Hiyo gap ndio tunataka kutoa kwanza. Hiyo gap fulani ya kujua ati hii ya maskini, hii ya matajiri. Kwa hivyo kutoa hiyo gap juu mtoi ni innocent.
Ukweli, ukweli.
Unanipata? Huyu mtoi ajui. Unakulanga hii githeri until unaweza kunotice haya kumbe huku mnakulanga spaghetti.
Wanafaa ku play role.
Mtoi acha gava pia kula spaghetti bro.
Ni kweli, ni kweli.
Isiku ati so ni gava imeharibu tu hizi mambo, imeweka tu gap ya maskini atazidi kuwa maskini na tajiri atajiri na wapigia makofi makofi.
Ndo
Juu ni ujinga bro.
unasema saa ni wewe play part yako, ujaribu kuwe saa maybe
Hakuna kitu unaweza play. Hakuna kitu unaweza play.
utoke kwa, so juu wewe ni maskini huwezi kuwa tajiri.
Unaweza kuwa tajiri sikatai.
Yeah. Uh-huh.
Lakini saa hizi mtoto ako hapa yo. Hakuna kitu unaweza play saa hii. Ni mtoto asome.
Sasa ni yeah. But maybe
Afu ufai ku work so hard ndio mtoi wako apate ati better school. School nafaa kuwa ni kitu common. Siku unanipata? Ni kama health. Hizo ni vitu basic zinafaa kuwa kwa every country.
Lakini tulipata classes na tukawacha classes. Sijui kama unaelewa.
Sikatai, classes ziko.
Tulipata classes na tukapata class.
Classes ziko.
Tutaacha hizi classes na hatuwezi zichange.
Classes ziko. Lakini classes tutoe, sikatai.
Eh, eh,
Kuna kitu upati hapa. Sijakataa, lazima kutakuwa na tajiri kuliko mwingine.
yeah, eh,
Na sikatai hiyo point. Sisi wote tunaendesha Range Rover.
yeah, eh, napata.
Umesikia? Lakini hii usiweke classes kwa basic things like education, health. Ati lazima tuende hospitali ya private ati ndio nipate best nini. Yo. Aje sasa yo. Mbona sasa unataka kwa hiyo direction?
Siendi hiyo direction. Unaweza pata hiyo matibabu ya
Sikatai we kwenyu mko na Range Rover, unaona?
health. Eh, eh,
Mi kwetu hakuna. Lakini ikifika in terms of health, wacha sisi wote tutibiwe tu same. Unanipata? In terms of education, wacha sisi watoto wote wasome tu same.
yeah.
Isikuwa ati wewe uko na Range Rover mtoto yako ati ako privilege. Lakini by the end of the day, wewe maisha yako mtoto anarudi ako na bedroom yake, mimi kwangu na come tunashare bedroom. Lakini hapo sijakataa kuna classes. Juu lakini hii system tu, hii system yote tu iko tu corrupted na gava.
Naget point yako, nimekuelewa. Ni corrupted, eh. Of course ni corrupted.
Juu there's no utaniambia ati mtoto inafaa tikwange hivyo ati juu sasa kuna classes Z. Kuna msee anaendesha hii na kuna msee ataendesha Range.
Na nasema ni classes tulipata, ni system tulipata.
Na tunafaa tutoe. Hiyo mental ndio watu wanafaa kutoa.
Ni kweli.
One at a time. One at a time. Kuna msee ataendesha Land Cruiser na kuna msee ataendesha hii gari bro. Lakini hii ni sawa, umenishinda. Bro utakula nyama daily, mimi siwezi kula nyama daily, ni sawa. Lakini time niko mgonjwa bro. Wacha ikifika pale niko natibu the same na huyu msee wa G-Wagon.
Yeah.
Unanipata? Isikuwa huyu. Awe tulia hapo kwa reception.
Ati juu una by the
Yo. Huyu mtoto anasomeanga public school huyu ni mjinga huyu. Yo.
ile design hadi watu wa private wanaona public ni mafala somehow. Kureason.
Imagine yo. Aje sasa.
Yes, nakuget, nakuget, nakuget.
Hey. Vitu zingine tu zinafaa tu yani zichange tu yani. Mbona mtoi wakibombea ako na maji kwa tap. Huku kwetu mtoi anaenda tu sijui 20 kilometers kuendea maji. Vitu ke ni basic yo, sikatai sawa, sitapata sina nyumba ya kuweka maji kwa tap, lakini siikwe tu hapa.
Basics zinafaa.
Siikwe hapa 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 50 meters hapa. Naendea na mtungi yangu. Si ni sawa, siko privilege ka ule, lakini maji sichoki sana kuendea.
I think kitu tu iko equality huku ni mambo ya God tu. Ni God. God pekee ndo ako na equality hii dunia. Like anapea kila mtu breathe.
Yeah. Yani
Anapea.
ukishapata tu yani God is the only person, is the only being ako tu equal to everyone.
Yeah. His mercy full to anyone.
Yeah, yani
Grace atambui kaa wewe ni tajiri ama nini.
exactly. We una put on work, omoka. We unacheza na kazi, kwa maskini. Yeah, yako so much equal to everyone.
Yeah, kweli.
Hakuna kati Mungu wa matajiri na Mungu wa maskini. Lakini gava inafaa iache hiyo ushenzi. Gava inafaa iache hiyo ushenzi. Sidhani kama
I think hakuna mtu is so perfect.
kuna vitu, unaona?
God is so perfect. No one like God, eh?
Kuna vitu watu wanafaa kuwa wakiwork hard for. Unanipata? Like una work hard kupata TX, una work hard kupata estates, una work hard kufanya nini na nini na nini. Eh? Panda hivi juu na inabamba.
Vile naona inakaa kubamba.
Twende huku.
Kila hii space itatosha kweli? Mimi sasa naona iko na space.
Ingia basi. Ingia.
So unafaa ku work hard for kupata hizo vitu. Lakini hufai ku work hard ati mtoto wako anaenda private school. Hiyo kitu hapana. Hiyo ah. Ati na work hard ndo niende Mpisha ama niende mahospitali hizi. Ati juu nisiende Kenyatta Hospital. Juu ni public.
Wewe ukipata do nikuulize, utapeleka mtoto wako public kama private? Sasa hivi tuseme uko na do.
Sahi nampeleka public fit walai.
Eh.
Ile public najua jeki hapa ni pa deadly. Public 250. Juu pia tena kuna public umesema tu kuna illiteracy.
Eh.
Mwalimu tu amesema tu vizuri ako na PhD lakini ako juu ya mti. Yo.
Yeah.
Sasa hiyo nayo acha ujinga mzee. Hiyo
Kama public iko fiti hiyo. Hiyo na Iran.
public iko fiti, mimi nampeleka juu it is very cheap, anapata quality education.
Iran. Eh. Mimi nilikuwa na perspective ya, nilikuwa na point yangu ilikuwa inakujia na Raima mimi nimesomea. Nimeona illiteracy. So siwezi dai ati kukuwa na ati mtoto wangu amerudi kwa hii illiterate tena man.
Yeah, actually sisi most of the mtoto wako anapigwa viboko 60. Yo, kwani unataka change nini? Ati siku ya mlolongo. Mwalimu wa English, Maths, Studies nini nini wamepanga laini wachape mtoto mmoja. Yo, ni nini? Su cheki akili tu kidogo inafaa kuambiaje? Kichapo itafanya tu mtoto arekebike yo. Ukimpiga tu kidogo, umwambie next time uchange strategy ya kusoma. Actually they used to implement things on viboko sana than kuchange strategy yao ya kufunza ama kueducate mtoi.
Bas.
Unaona sasa venye
Ile sasa ukiongea ngoso unakuwa
oh my God. Hey, huyu ni wa kibabi.
hey, msi hapa bas.
Mpaka sasa nasikia medali kwa hey, wanaongea kizungu, hey, huyu ni wa kibabi. Kizungu inafaa kwa kila mahali bro.
Man, vitu kaa hizo, vitu kaa hizo. Sasa napiga hesabu naona ndio yangu kwa hiyo rudi hiyo noma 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 noma.
Kizungu inafaa kwa kila mahali bro. Funny thing, unaona hii barabara kupitisha? Sijai kuja huku.
Sasa
Sijai.
but slow tu.
Sijai. Place mbali sana nishaifika ni hiyo Mahanaim.
Ah.
Hiyo Mahanaim ndio nishaenda place mbali sana. Sijai kuja huku. Chacha tujuejue rada, acha tuone vile kunakaa. USIU.
Man, mzee.
Mimi na feeling God tu ni msee. God ni mso. God ni mso yani. Kuna vitu zinapenianga wasee and you are like hii hapana hata binadamu sidhani kaa binadamu angefikiria hivi yani.
Man.
God anatoanga msee places zingine.
Uko like yo.
Hai. Hai. Alafu kuna mentality tu fulani.
Hadi we place huko ni God tu. Place umefika saa hii.
Hata sijai, hiyo hata sijai, hiyo nayo sijai doubt bro. Hiyo nayo. Mimi nakwambianga aje, my life is a living testimony. Me every day na count kama blessing, like unajua si ile ya kusema kama mdomo venye watu husema. Unajua watu husema ati ah, mimi na counting every day as a blessing. Yo, like unafaa ukuwe serious yo. Hii kitu ni blessing, design blessing yo. Juu hii kitu unasikia msee akisema life ni book na iko na chapters. Like unafaa kuwa so excited kujua leo na Mungu amenipangia nini leo. Unafaa uamkage na hiyo psyche. Uko tu curious, unaona tu unafunguka episode after episode, episode after episode. Unaona unaishinda ukichambua. Yaani uko tu kai next kumeenda. Sasa hivi unafaa kuwa curious na life yako. Leo Mungu amenipangia.
Bas.
Yaani nimeamka leo walai. Na nasikia niko so acha nikapiga shughuli nione leo God amenipangia nini yani. Kuna vitu tu yani na God ni mso. God ni mso bro.
So.
Mi kwanza mi place yote nakuanga huwa najuanga tu ni God ameniweka hapo.
Kila siku.
Like there is no way naweza kuwa niko kwa place tu hivyo random.
Manze.
There is no way naweza kuwa nimetoka hapa nimeenda niko poet. Mi si msee napenda poet. Sijai kuwa ati na hiyo iga kuandika poet ama napenda tu talent. Lakini uko kwa hiyo place there's one or two things zili shift mind yangu. Inaweza kosa kuwa si instant. Inaweza kosa kuwa si ati ni instant change like sahi sahi nimechange ati ah no.
Yeah.
Itafika tu point kwa life nasikia hey, by the way Kuna line msee alikuwa amesemanga pale. Inakumbuka sema yes, saizi naona relate nayo. Mimi vitu zangu hazihappeningi ati by mistake. Hata ikukuja USIU, I'm sure there is something for us here.
Kweli.
There is something for us. Sijui yani uko tu curious tu yani kujua tu yani. Uko tu curious kujua tu. God ni msoo. Yani vile tu God akawa apanga life ya msee. Alafu kuna venye pia vile anasemanga kukua at the right place at the right time. Pia ni something that people should pray for.
Yeah. Na kujialign na kitu alignment tu.
Kukua aligned na
I think ukiwa kwa alignment vitu zianza kuflow. Like kuforce.
usienda hii chapter ishaandikwa already. Usiforce kukua kwa character ingine kwa hii chapter.
Kuforce.
Sijui kama unanipata.
Hiyo chapter ndo unafaa hiyo time.
Kitabu yako ishaandikwa. Ulikuwa umeandikwa saa tu utakuwa USIU nini? Usitake kuiforce. Ati hapana, acha nikaacha niende ghetto, hapana. Usiforce.
We flow na we flow
We flow. Uko unasikia kwenda wapi? Enda huko, huko ndo Mungu anataka ukue. Alafu ile kitu kingine tu unafaa kuwa kiombeanga daily. Kukua. Lakini sasa pia huwezi kuwa kwa lane ya God kama si wa God.
kweli.
Siko unanipata. Siwezi kuwa naomba Yobu tutembee na yeye na mimi si best yako. Natembea na yeye aje? Unafaa tu kwanza ukuwe aligned na God. Ukuwe sasa we
Alignment with yourself also.
pia.
Yeah.
Juu pia hata wewe si uko na part 2 ya DNA ya God. So jijue kwanza.
You have to play your part.
Play your part.
God acheze yake pia yeye.
Ya God acheze yake. Uachie Mungu acheze yake, usiforce. Juu sasa pia hii mambo ya kuforcingi vitu. Ndio maana unapata hiyo sasa hiyo kuna vijana wadogo sasa kama ni pesa yao. Kani ya mzazi ni sawa, lakini vijana wadogo kuna majieli. I hope ni pesa ya mzazi ama ni pesa yao. Ingekuwa ni ya mama ama ni kutoa short wafunzwe. IRL PCA Dhome.
Dhome. Dhome ni wapi? Wapi Dhome?
So I guess tuko Dhome. Sasa unangoja Dhome.
Si sasa tunaongoja hiyo jina nione kwenye iko naitafuta huko.
Si ndio PCA Dhome. Ndio PCA Dhome. Sasa sijui Dhome ni wapi. I guess tuko Dhome.
Ai bana.
Dhomete. Hii barabara inaenda wapi ama inaenda kwa watu?
Laundry huko. Laundry huko.
Hii barabara tukienda nayo tunatokea Roasters. Oh! Hey, tumetembea. God damn it. Tumetembea.
Sijawana already.
Walai. Wanaona?
Dakika 2.
Oh, dakika 2. What the hell? Tumetembea buda.
Roasters iko?
Huku.
Si tutokee huko.
Tokea Roasters. Tukate hiyo tuanze ya Roasters.
Tunaweza.
Tukate hiyo. Hebu angalia kama time itatosha. Hujakata au ushakata? Usikate kwanza, geuza. Wagwan wagwan. Ndio hiyo sasa USA tumemaliza. Tumetoka barabara ya Roasters huko tunaona tuipige ingine.
Manze.
So lakini barabara toa wapi? Inakaa interesting hii barabara. Si ndio?
Huko tutarudi aje?
Wapi? Huku.
Hii barabara by that. Tunaweza ulizia?
Abu lizia abu. Wewe wadau, wadau, wadau. Sim subscribe hapo. Comment, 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 subscribe, subscribe.
Like, share man.
Share, share, share the live. Watu wa tap in.
Hivi.
Woza. Watu wa tap in, watu wa tap in. Hebu nione. Unaona hiyo filters hiyo, kumbe hiyo lens, kumbe unakuwa na lens nyingine. Unaona inaweka filters, hebu ndokia gari.
Kwa mbali.
You are captured.
Kwa mbali.
Wagwan. Kati ya shughuli.